Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake ya kuhakikisha watoto wote wanapata nafasi ya kukaa na wasikae chini. Na jiji la Dodoma sisi leo tumetafsiri kivitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo tupo kwenye shughuli fupi ya ugawaji wa viti vya kisasa ambavyo nafikiri zitakuwa ni shule chache sana Tanzania zina viti vya namna hii, na kama ilivyo ada Dodoma huwa tunaanza, wengine wanatufuatia nyuma. Sisi siku zote huwa tunatangulia. Nataka nikupongeze sana mkurugenzi. Hii ndio maana ya kuwa kiongozi kati ya sisi, lazima ufikiri nje ya boksi. Tumekuwa na madawati ya siku zote ya miti ya mbao, tumekaa nao muda mrefu sana, na muda mwingine pia utengenezaji wake unachukua muda mrefu sana. Lakini pia tuna swala la mazingira na vitu vingine, lakini kufikiri kwa haraka jambo hili, mimi nakupongeza sana. Na mkurugenzi, nafikiri kwenye credit pia nilikurushia dawati hili miezi 5 iliyopita, nikamwambia shule ya sekondari ya Anthony Mavunde itakuwa na madawati haya. Ya kwangu wako tofauti kidogo na haya, lakini ni kuahidi tu kwamba madarasa kule yale yote mimi nimeshanunulia madawati, yameshafika hapa, nitaunganisha, nitawapelekea. Lakini nilifurahi kwamba nilivyokurushia ile sample ya dawati hukunijibu, lakini umenijibu leo kivitendo. Mungu akubariki sana. Ni dhamira yetu sisi kama jiji la Dodoma kuhakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira rafiki, ili pia tuwarahisishie kazi walimu wetu. Mtoto akiwa na mazingira kama haya hapa, ataipenda shule, atafurahia kuliko mazingira ambayo yatamfanya aione shule chungu. Mwisho, niwaombe wakuu wote wa shule mlioko hapa, madawati haya ataenda kuwa mali yenu huko mnapoenda, kwa maana ya usimamizi. Nafahamu ni kitu kipya, lakini tujitahidi sana kwenye kuendelea kuwaelewesha wanafunzi wetu kutunza madawati haya, ili pia yatujengee uhalali kesho na kesho kutwa, kwamba unaweza kuwa na mfumo huu wa madawati na akaishi muda mrefu